WAKAZI wa Kata ya Rubeo wilayani Gairo mkoani Morogoro wameiomba serikali kuondoa mfumo wa uuzaji wa zao la maharage kupitia vyama vya ushirika, wakidai kuwa mfumo wa stakabadhi ghalani huendani na hali zao za kiuchumi. Wakizungumza na waandishi wa habari, wananchi hao walitoa wito kwa serikali kuwaruhusu kutumia mfumo wa awali ambao wameuzoea. Mfumo wa stakabadhi ghalani ulianzishwa kwa lengo la kuhakikisha wakulima wanapata bei bora kwa mazao yao na kuepuka unyonyaji kutokana na wanunuzi wa kati. Hata hivyo, wananchi wa Rubeo wamedai kuwa mfumo huu hauwavutii kwa sababu malipo ya mazao yao yamekuwa yakicheleweshwa sana, jambo ambalo linaathiri maisha yao ya kila siku. Wanasema kuwa katika mfumo wa zamani walikuwa wakilipa ushuru wa shilingi 3,000 kwa kila gunia moja la maharage na walilipa malipo yao kwa haraka zaidi. Aidha, wananchi walilalamikia matumizi ya nguvu wakati wa utekelezaji wa mfumo huu mpya, wakimtaja Mkuu wa Wilaya ya Gairo Jabiri Omari Makame ambaye alitoa ufafanuzi kuhusu malalamiko hayo. Alieleza kuwa lengo la mfumo wa stakabadhi ghalani ni kuwalinda wakulima na kuhakikisha kuwa mazao yao yanapata thamani stahiki sokoni. Hata hivyo, aliahidi kufikisha malalamiko yao kwa mamlaka husika ili kufanyiwa kazi, hususan suala la ucheleweshaji wa malipo. Jina langu ni Amina Rashidi.
Yaani changamoto yake kubwa ni hela. Kama yani wakiwa, mimi ndio maana nimekwambiaje, wakitangaza kwamba leta mzigo wako, unapima mzigo wako, unapewa hela keshi, kesho tu ghala linajaa hilo.
Swala la bei.
Bei si inazungumzika bosi, bei inazungumzika.
Kwa hiyo sio kama watu mligoma kupeleka.
Shida sio bei, shida ni hela mzee.
Kwa sababu hapa tunafanya biashara, tunawasomesha watoto wetu kupitia hii biashara ndogo ndogo ya maharage. Unakuta kuna mchango shuleni wa chakula, tunachukua hapa, tukipata faida tayari ile faida tunawapelekea watoto wetu maharage shuleni, na pamoja na chakula, pamoja na mahitaji mengine madogo madogo. Hasa ile stakabadhi ghalani, kilichotuathiri, haupati hela kwa wakati, unakuwa unaenda na kurudi. Maharage yenyewe yakienda kule yanaambiwa maharage huku ni machafu, tayari anaanza kusafishwa, anaposafishwa anapungua. Halafu kingine tulichokiona kule stakabadhi ghalani, bado kuna maharage ya watu mpaka sasa hivi kuna kilo bado zimepotea. Unajua watu waliobuni huo mradi hatuwezi kuwajua kwamba walikuwa na nia nzuri, lakini ona sasa bado kuna maharage yamepotea. Na mpaka hivi sasa kuna ndugu zetu bado wanadai maharage walivyorudishiwa, kuna maharage yamefanyeje, yamepotea. Kwa hiyo tunaona bora kuuza hapa hapa, ni bora kuboreshwa soko hapa kwetu ili na sisi tuweze kunufaika, lakini pia tupate pesa yetu keshi. Tukiuza tupate pesa yetu mkononi, sio kukopesha stakabadhi ghalani, hilo hapana.
Sasa wale cha maajabu, changamoto, walichukua maharage yote, silosikoko, si njano, si kalubungula wala si mbawala. Sasa kwenda kule lazima wachambue, wanataka maharage gani? Shida tuambieni kilo ni shilingi ngapi? Hatuambiwi. Kwenda kule kupima yale maharage inaanza kukata kule, jinsi ulivyokuwa umenunua kule na mauzo ya pale hayalingani. Na wao wenzetu matajiri, hiki kipimo tunachotumia huku tunatumia kipimo cha ndoo. Mtajiri analizika, mkulima anayeuza analizika. Sasa cha maajabu tumeshangaa kuambiwa tupeleke maharage ghalani na kati sababu maalumu hazipo.
Yaani huu mzigo wote mnaoona hapa asilimia kubwa sio wa mkulima, ni wa garagaja. Yaani kwamba tunatuma hela kabla huko kwenye maharage, wanayaandaa ndo wanatuletea hapa. Ina maana ukisema uweke ghalani, ina maana utakuwa umeweka hela za mtu, kwa sababu sio ya mkulima ya maharage, ni hela tunazotanguliza ndo tunafata mzigo.
Sasa shida iko wapi ukiweka mzigo kwa?
Sasa nikishaweka mzigo ghalani, kwa sababu hilo ghala halina keshi, ina maana hela ikishakaa pale na mimi na mizunguko yangu naweza ukashangaa labda soko linakuja labda baada ya miezi 2 au mwezi, mimi nitakuwa imesha nigharimu sana, kwa sababu na hela ya mzunguko.
Kwanza ilitakiwa tuelimishwe. Tukishapata elimu ndio hii stakabadhi ghalani irudi. Halafu na lingine hapa, kama unavyoona haya maharage hayakuandaliwa tangu mwanzo juu ya mbegu ili baadaye zitoke mbegu bora. Ndio kilichosumbua hata yalivyoenda kule yakaonekana haya machafu haya mazuri. Lakini hapa watu wanaonunua mmoja mmoja, wawili wawili, mtu anajua kwamba haya maharage yangu naenda kuuza wapi kwa bei ambazo mnapatana.
Sasa stakabadhi ghalani nalo pia halikuja kama vile ilivyotakiwa, kwa sababu watu wamefanya kukamatwa, unapelekwa stakabadhi ghalani. Kwa hiyo hili limetuumiza, na sasa hivi watu juu ya hasara zile ambazo zimetokea kule wanashindwa pa kwenda juu wapate mali zao. Kwa hiyo mimi maoni yangu binafsi, hili soko linafaa kuboreshwa, kama ni kujengewa lijengewe, watu wanalipa ushuru. Na habari za kupima kwa mzani ni elimu tu, kwa sababu vipimo vinaenda sawa. Kwa mfano hiyo ndoo ukiibeba hata sasa hivi ukiweka kwenye mzani inatoa kilo 20. Sasa kama mtu ameelimishwa kwamba ndoo yako hii inatoa kilo 20, tunataka tuhakiki kwa mzani, huyo mtu hakatai. Huyo anayechukua stakabadhi ghalani alipe hela hapa hapa, sikuna hela kule. Waseminishwe wale wadau kwamba leteni milioni 500 mtanunuliwa maharage na chama cha ushirika. Kikishanunua basi kitawauzia. Kwa hiyo maoni yangu mimi, soko liboreshwe, tuuzie hapa hapa, na kwa kuwa ndio katikati, tunaomba serikali tuangalie.
Kwa majina naitwa Jabiri Omari Makame, mimi ni mkuu wa wilaya ya Gairo. Wilaya yetu ya Gairo kama tunavyojua kwamba katika mkoa wetu wa Morogoro, shughuli kubwa ambayo wananchi wamekuwa wakifanya ni shughuli za kilimo. Na wilaya ya Gairo karibia zaidi ya 95% ya wananchi wa wilaya ya Gairo wanajishughulisha kwenye shughuli za kilimo. Kwa hiyo hamna namna nyingine yoyote ambayo wananchi wanaweza wakategemea kupata kipato kwa ajili ya kuendesha maisha yao ya kila siku zaidi ya kufanya shughuli za kilimo. Katika mkoa wa Morogoro ilikuwa ni wilaya mbili tu ambazo bado zilikuwa hazijaingia katika mfumo wa stakabadhi za ghala, ikiwemo wilaya yetu ya Gairo. Lakini wenzetu katika wilaya zingine zote walikuwa tayari wameshaingia katika mfumo wa stakabadhi za ghala. Kwa hiyo mwaka huu tukaanza kufanya utekelezaji wa mfumo wa stakabadhi za ghala kwa mazao mawili hasa ambayo yamekuwa kilimo katika wilaya yetu ya Gairo. Zao la kwanza ni zao la mbaazi na zao la pili ni zao la maharage. Tumepata mafanikio makubwa sana kwa upande wa zao la mbaazi. Tumefanya mnada wa kwanza na bei ya mbaazi ni shilingi 2236. Katika minada yote ambayo imefanyika Tanzania, hakuna mnada wowote ambao umefikia bei ya shilingi 2236. Kwa sisi katika wilaya yetu ya Gairo kwa mwaka huu kwenye minada yote ya mbaazi ndio tunaongoza. Ukienda hapo kwenye soko la jirani hapa, mbaazi wananunua kwa shilingi 2100 na leo imeshuka bei. Ukienda Dar es Salaam watu wakipeleka mbaazi ni shilingi 2100. Lakini kupitia bei ya stakabadhi za ghala kwa mnada uliopita tumeuza kwa shilingi 2236 na wakulima walilipwa fedha zao ndani ya masaa 48. Kuanzia masaa 24 watu walianza kupokea fedha mpaka kufika masaa 40 wananchi wote walikuwa tayari wamelipwa fedha zao. Na Jumatatu kesho kutwa tunatarajia kufanya mnada wa pili. Tulipata changamoto kwenye upande wa zao la maharage tulipoanza kufanya utekelezaji. Ile siku tunafanya mnada, zao la maharage ziko za aina nyingi sana, maharage yako ya aina nyingi. Kwa mfano katika wilaya yetu ya Gairo, maharage ambayo yalifanikiwa kukusanywa ni maharage karibia aina 8. Sasa wakati wa kufanya mnada, wanunuzi wakawa wanauliza taarifa nyingi sana kuhusiana na aina ya maharage tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo sasa wakapendekeza kwamba taarifa zile za aina ya maharage tulizokuwa nazo ziweze kuboreshwa zaidi. Sasa jambo hilo linashughuliwa na wenzetu wa TMX ambao wanahusika, wako chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa lile jambo wakawa wamelibeba. Sasa hivi wanachokifanya, wanashughulikia swala la kuweza kuboresha taarifa zile kuhusiana na aina ya mazao, aina ya maharage ambayo tunayauza. Wakishakamilisha wataweza kutupatia taarifa ya lini hasa tunaweza tukaanza kufanya zao la maharage nalo kuuzwa kwa mfumo wa stakabadhi za ghala. Kwa hiyo kwa sasa wananchi tumewaruhusu kuweza kuendelea kuuza maharage yao kwa utaratibu ambao wamekuwa wakiufanya mwanzo, lakini kupitia maboresho ambayo tumeelekeza yafanyike. Na maboresho ambayo tumeelekeza, mizani zinatakiwa zitumike, waache kuuza kupitia makopo, kupitia sijui madebe. Mwananchi anatakiwa kuuza mazao yake kupitia mizani ambazo tayari tumefanya nini, tumeshazipeleka pale kwenye eneo letu la gulio la Rubeo.
Sawa, Mheshimiwa DC, kuna hoja moja walisema pia, wanasema kwamba namna ambavyo walichukua mazao kwenda kupeleka ghalani kidogo ilionekana kuna nguvu kidogo ilitumika, ambayo kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya kuna nguvu fulani uliitumia. Je, kwenye hili kuna ufafanuzi gani? Pia je, ilitumika hiyo kitu?
Sasa kuhusiana na tunaweza tukasema kwamba labda kutumia nguvu kama wanavyodai kuhakikisha kwamba wananchi wanapeleka maharage kwenye ghala. Tulipotangaza kwamba sasa tunaingia katika mfumo wa stakabadhi za ghala, Miongozo, sheria na taratibu za mfumo wa stakabadhi za ghala unazuia zao hilo kuweza kusafirishwa nje ya wilaya ya Gairo au nje ya wilaya husika bila kupitia katika mfumo wa stakabadhi za ghala. Na sasa hivi kwa wenzetu wa COPRA kwa mfano, hata wafanyabiashara ambao wanasafirisha mazao ambayo serikali imeshatangaza kwamba mazao hayo yanatakiwa kununuliwa kupitia kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala, miongoni mwa vibali ambavyo wanatakiwa kuambatisha ni vile vibali vinavyotoka ambavyo vinaonesha kwamba mzigo huo umetolewa kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala. Kwa hiyo sasa tunapoanza kufanya utekelezaji wa hiyo sheria, wajibu wetu kama serikali ni kuweza kudhibiti, kuhakikisha kwamba hakuna mazao yoyote yanatoka nje ya wilaya bila kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala. Sasa wapo wafanyabiashara ambao baada ya kuanza utekelezaji walikuwa wananunua maharage na wanatorosha kupitia njia zile ambazo zisizoeleweka kwenda nje ya wilaya ya Gairo. Kwa sisi wajibu wetu kama serikali ni kuweza kudhibiti hilo, kuhakikisha kwamba maharage yote yanaingia kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala. Lakini kama nilivyowaambia, kwa sababu ilitokea hiyo changamoto, tumeruhusu watu waweze kuendelea kufanya ile biashara kama vile ambavyo walikuwa wakizoea mpaka pale ambapo serikali itakuja tena na maelekezo mengine. Okay.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.